Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Wewe Mungu amekujalia na ndio maana hata kuna wimbo ulitoa wachura na nini ukijizungumzia mambo mengine.
Amejalia nini?
Kuna swala leo limetokea, kamanda amezungumzia swala la watu kuguna wanawake wenye makalio makubwa wanapopita. Binafsi umelisikia na unalizungumziaje?
Sijasikia.
Basi kama hujasikia ndo nakwambia kwamba yani kama mwanamke kapita ukakohoa wanakamata watu wa design hiyo.
Amekuguna vipi yani sijaelewa. Oh my God. Mungu wangu aisee, sasa ole wenu mgune tukipita mtajuta.
Mfano unalionaje hilo wazo?
Sio baya, sio baya, lakini unaweza likawa gumu kidogo kwa sababu mtu anaweza pengine akawa ameguna kitu kingine wakati mtu anapita. Yaweza kuwa hata anashika shika simu yake, kuna kitu kaona huku akakohoa au akaguna au kakohoa, kuna kitu kimempalia. Kwa hiyo si wazo baya, lakini kwenye kufanya maamuzi nadhani iangaliwe zaidi ili apatikane, yani mtu achukuliwe akiwa kweli amefanya kwa ajili ya mtu aliyepita.
Itasaidia.
Sijui umenielewa? Kwa sababu mtu anaweza kaa kitu kimempalia akakohoa, afu mtu anapita akajikuta anachukuliwa, anakamatwa, au pengine kuna kitu kakiona huku kwenye simu yake akafanya akajikuta.
Itasaidia
Lakini kwa wale ambao wanafanya kwa makusudi kabisa, amemwona mwanamke akaanza
ila ishakutokeaga.
ndugu zangu muache, ameshazoea. Ameshazoea, wanakohoa, wanaita, wana mashallah, hivyo yani. Shazoea.
Shukrani sana bana.
Haya sasa.
Geuka waone.
Waone nini wewe?
Mimi haijai kunitokea, labda kwa sababu najua mavazi ni vema mazingira gani, wakati gani na sehemu gani, kwa haijai kunikuta. Lakini kama wamesema hivyo serikali, mimi nimefurahi sana, kwa sababu unajua kuna wengine hata wavae baibui, Mungu ndo alivyowajalia. Kwa hiyo wanafanya watu wawe weak, yani wawe wanasononeka, mtu ashindwe kwenda sehemu yoyote kisa eti atazomewa, wakati ndo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nimependa na wakazie mkwazo, yani nikipita nikisikia sema
Sasa kama mtu anaguna kawaida tu ile amuone kwamba kuna watu watakamatwa bila hatia. Kwamba mtu tu akiamua kumshtaki mtu kwamba mimi naenda kumshtaki huyu kaguna kwa sababu mimi nimepita.
Wabongo tunawajua, hawagunagi vivi bila sababu, tunawafahamu. Yaani wakiguna wakamatwe tu.
Okay. Hayo ndo maoni yako, is it?
Yes.
Nikushukuru sana mami.
Poa.
Asante sana. Mtu mwingine ambaye nimekutana naye ni mrembo mmoja ambaye nasikia amehusika kwenye masuala ya makeup. Yeah, umempaka nani makeup mama?
The Agnes.
The Agnes mwenyewe, si ndio? Lakini pia kwa ulivyoiona trailer leo unaizungumziaje?
Iko vizuri. Kwanza sikutegemea kama binti anaweza kuigiza kitu chenye serious. Nilimzoea kwenye vichekesho na vitu vingine vingine.
Kwa majina unaitwa nani?
Rahma.
Bana, Mungu amekuumba sana, umebarikiwa sana, hongera.
Asante sana.
Leo kuna kauli moja ambayo ilikuwa ikimuonyesha polisi akizungumzia kamanda akizungumzia swala la wanawake wenye maumbo manene kwamba wakipita ukiwafanyia wanakuweka ndani. Hivi ishakutokeaga wewe ukakutana na hizo kero, mtu anapita labda anaguna au anakohoa?
Inatokea sana. Na sisi nitawafunga wengi. Na sisi nitawafunga wengi. Hata wewe ukicheza zanga kufunga.
Lazima wananchi wajue mwanamke kupita, pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani. Maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kuna kohoa. Hilo ni shambulio la aibu. Na kupita mtu unambughudhi, dada nsubiri, dada unakaa wapi? Ni shambulio nalo hilo. Kwani wewe anakokwenda hakujui yeye mwenyewe? Katokaje huko anakotoka mpaka akaenda huko mbele? Sasa kuna vibalehe vijogoo vina tabia hizi. Nataka kuonesha mfano katika mkoa huo. Na nishawaambia wasaidizi wangu asubuhi hapa, mliwaona hapa, kwamba lazima tuyasimamie hayo. Nahurumia kweli watoto na kina mama, na naahidi kwa makosa yanayohusu udhalilishaji wa wanawake na watoto sitakuwa na masihara. Sababu unajua nasimamia kitu ambacho nakijua, na nikifika hapa nimeshawaita wasimamizi wa dawati la mkoa